Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi huu wa 7. Kesho ndio siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, kilele cha Saba Saba, na ni siku ya mapumziko. Nawakaribisha katika kipindi hiki cha Saba Saba na PPR, huku nikionyesha nyinyi mlioko majumbani kwa nini kesho lazima mje Saba Saba, kuna mambo mazuri. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tumeingia sasa ndani ya banda hili la Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, na moja ya mabanda makubwa yaliyopendezesha banda hili ni banda la wakala wa usajili biashara na leseni BRELA. Na kama mnavyoweza mkashuhudia, wananchi wanapata huduma mbalimbali hapa BRELA. Kama mnaweza mkaona kabisa hizo kompyuta na watu wako kazini, na hao mnaoona ni baadhi ya wateja. Na kwa kweli ni moja ya mabanda makubwa mno na yaliyopendeza, ambao ni kivutio kikubwa kwenye maonyesho haya, kwenye mabanda ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko. Na ofisa mtendaji mkuu wa BRELA atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo hii BRELA nini na kitu gani kimefanya mmeingia kwa nguvu kubwa namna hii kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam.
Naitwa Godfrey Nyaisa, ni afisa mtendaji mkuu wa mamlaka wakala wa leseni na biashara, na tuko hapa kwenye banda la Saba Saba kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali na kimsingi BRELA inahusika na usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara, usajili wa makampuni na hataza pamoja na trademarks. Wakati huu tuko hapa katika banda la Saba Saba, kimsingi ni kujaribu kuwaelezea wananchi ni nini hasa BRELA inafanya na inaendelea kufanya na itaendelea kufanya nini huko mbeleni, kwa maana tulipotoka, tulipo na tunakoelekea sisi kama BRELA. Lakini BRELA pia watu wengi walikuwa hawaielewi sana kwamba ina nafasi gani katika ujenzi wa uchumi pamoja na viwanda kwa ujumla hapa Tanzania. BRELA ndio lango kuu la wafanyabiashara. Hakuna mtu anayekuja kufanya biashara hapa Tanzania bila kupitia BRELA, kwa maana ya makampuni pamoja na viwanda. Na kimsingi hicho ndicho kilichotuleta hapa sasa, kwamba watu wajue BRELA ni nini na BRELA tunafanya nini. Na mwisho wa siku BRELA kama lango kuu la wafanyabiashara waelewe kwamba ina impact gani katika uchumi wa nchi hii. Sasa hapa huduma mbalimbali zinatolewa kwa siku ya leo pamoja na siku hizi 10 na ngapi ambazo zimebaki za maonesho haya, kwamba kutakuwepo na huduma usajili wa majina ya biashara, ambayo huduma hiyo ni ya papo kwa papo. Unakuja hapa hapa unapata hiyo huduma hapa hapa. Lakini pia tutawaeleza wananchi kwamba BRELA sasa tunaelekea wapi. Tunaendelea kuimarisha mifumo yetu kwa maana kwamba huduma sasa hazitahitaji mteja wetu aje ofisini, bali huduma atazipata kupitia kwa njia ya mitandao. Na kimsingi sasa hivi tunao mfumo wa ORS ambao wateja wetu mbalimbali wamekuwa wakiingia wakiwa majumbani mwao au maofisini au sehemu yoyote ile. Huna haja ya kuja ofisini. Na kwa hali hiyo tumepunguza sana idadi ya wateja wanaokuja pale maofisini. Na kimsingi pia watu wengi walikuwa hawajui. Tunaelewa tunayo changamoto kwa watu wetu kutotambua umuhimu wa mitandao, lakini kwa siku za mbeleni katika mwaka wa fedha huu ujao tumejiandaa kutoa elimu ya kutosha kuhusu umuhimu wa kutumia mitandao badala ya wananchi kuja ofisini kwetu. Na bila mifumo mizuri kimsingi taasisi haiwezi kwenda. Sasa tunafanya automation katika maeneo mbalimbali na tunaendelea kuimarisha mfumo wetu ili baadaye sasa uwe mzuri na uwe wa kisasa zaidi, kwamba sasa spidi pamoja na ubora, mtu anaingia na unakuwa user friendly, uwe unaweza ukamhudumia mtu kwa Kiswahili pamoja na kwa Kiingereza.
Kwa kweli ni mwamko pia, kwa sababu BRELA imekuwa ikijitangaza kwa muda mrefu ni shughuli gani inafanya. Sasa na pia walio wengi tumewafahamisha kupitia mitandao kwamba kwa wale ambao watahitaji huduma, huna haja kipindi cha Sabasaba ukwazike kwamba uone ni uache kwenda Sabasaba uje BRELA. Tumewaambia okay, huduma hizi sasa tunazihamishia Sabasaba pia. Kwa hiyo kinachofanyika ndani ya Sabasaba kwenye mabanda yetu ndicho hicho hicho kinachofanyika ndani ya ofisi. Kwa hiyo wewe kama una shughuli yako ndani ya Sabasaba, njoo utapewa huduma yako ukiwa hapa hapa ndani ya mabanda yetu.
Basi watazamaji, tuwapitishe katika banda la BRELA kwa haraka haraka muweze kuona shughuli zinazofanyika.
Kwa majina naitwa Benedickson Wilson, ni afisa msajili msaidizi katika Wakala ya Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Hapa tulipo ni katika maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 44 mwaka 2020. Mimi niko kwenye idara ya miliki bunifu, intellectual property. Tunasajili trademark na service mark. Pia hapa tunatoa huduma za business name BN. Tunatoa huduma za kusajili na kufungua account za wateja mbalimbali ambao wanahitaji huduma ya haraka katika kuwa na uwezekano wa kuweza kuaccess katika system yetu ya ORS, Online Registration System. Ndiyo, kwa hayo machache naomba nimkaribishe na mwenzangu aweze kuelezea kidogo.
Asante ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Ruth Joseph Mbaga, ni msajili msaidizi mwandamizi kutoka idara ya Intellectual Property BRELA. Tuko hapa Sabasaba kwa kutoa huduma za kusajili makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma pamoja na hataza. Ukija na kitabu chako cha uraia kutoka NIDA, unamba tu zile, unapata usajili wa papo kwa hapo na unaondoka na cheti chako hapa hapa. Karibuni sana katika banda letu tukuhudumie.
Kwa majina naitwa Leticia John Zavu, ni kaimu mkuu wa sehemu ya makampuni katika idara ya makampuni na majina ya biashara BRELA. Tuko Sabasaba, tunawakaribisha wateja wetu wote waweze kufika katika banda letu la Sabasaba. BRELA tumejipanga, tunawakaribisha wote waweze kufika. Ukija mahali hapa na ukiwa umejikamilisha na kitambulisho chako cha NIDA, tuna uhakika kabisa utaondoka na cheti chako cha usajili wa jina la biashara ndani ya muda mfupi, unaondoka ukiwa umekamilisha usajili wako. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaotaka maelekezo jinsi ya kusajili majina ya biashara, jinsi ya kusajili makampuni, tunawakaribisha sana. Jinsi ya kusajili alama ya biashara, nembo, huduma, alama ya huduma tunawakaribisha. Jinsi ya kupata leseni ya viwanda tunakukaribisha. Jinsi ya kupata leseni ya biashara class A tunawakaribisha sana. Kwa hiyo wote wanaotembelea Sabasaba wasikose kufika katika banda la BRELA. Kuna mambo mazuri kama mnavyojionea. Karibuni sana.
Mimi naitwa Mendad Rweyemamu, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa masuala ya makampuni na majina ya biashara. Tuko katika banda letu la Sabasaba. Lengo letu ni kuwaelimisha kuhusu urasimishaji wa biashara, kazi mnazozifanya za biashara kwa kusajili makampuni, kwa kusajili majina ya biashara. Faida ziko nyingi za kusajili majina ya biashara na makampuni, ni pamoja na kutambuliwa rasmi, ni rahisi kwenda unakopesheka, unatambulika kisheria na unalindika. Karibuni katika banda letu, kama alivyoeleza hapo msemaji wa awali, karibuni tuwahudumie, karibuni sana.
Watazamaji, kama mlivyoelezwa hapa ndani ya banda la maonyesho ya Sabasaba, ndani ya hili banda kuu la viwanda, Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, ukija kitengo cha BRELA unapata usajili wako papo kwa papo. BRELA wenyewe wako kwenye lile jengo la ushirika. Sasa hiyo kazi tu ya kutoka pale chini kupanda hiyo lifti ngazi mpaka ufikie mlango wa BRELA, ukija hapa Sabasaba ni cheti kama umeokota, yani unajihesabia kama unapewa bure. Tunaendelea kutembelea banda hili la BRELA. Niko upande mwingine sasa hivi kuna maofisa wanaonekana wengi wengi na watu wako busy sana na kuna shughuli zinaendelea. Kuna mwananchi nimemkuta atanitambulisha jina. Samahani kaka, unaitwa nani jina?
Mimi naitwa Engineer Johannes Maganga.
Engineer Denis Maganga, Johannes Maganga.
Yes.
Engineer Johannes Maganga, unafanya nini kwenye banda la BRELA?
Nipo najaribu kupata taarifa za jinsi ya usajili wa makampuni na jinsi wanavyofanya kazi. Na ukizingatia sasa hivi wameingia kwenye mambo ya online, sasa kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafahamu kwenye banda hili.
Asante. Watazamaji, ina maana wananchi wanaanza kufaidika na kazi zinazofanywa na BRELA hapa. Sasa kuna ofisa wa BRELA atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Paul Peter, ni afisa biashara sehemu ya biashara, leseni za biashara.
Tuko hapa kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wafanyabiashara wote ambao wanatembelea katika mabanda haya hapa Sabasaba, maeneo haya Sabasaba, waweze kupata huduma. Unaweza ukapata hapa hapa tukakupatia hiyo leseni ya biashara kwa njia ya mtandao na ukaenda kuitumia wakati wowote ule. Tunawakaribisha sana.
Samahani dada, usiache kazi. Wewe niambie jina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mary Glory William Mmari, ni afisa usajili msaidizi idara ya makampuni na majina ya biashara.
Hapa unafanya nini na uko unaona uko busy sana saa zote kwenye hii laptop yako?
Hapa nilikuwa kuna tracking number naishughulikia kazi ya mteja, niifanyie kazi ili aweze kupatiwa cheti chake hapa hapa.
Yaani ina maana mtu anakuja hapa anaondoka na cheti cha usajili hapa hapa.
Yes, mtu anakuja hapa analeta jina lake la biashara, tuna research, tukiona alipo hakuna similarities zozote, tunalisajili na anaondoka na cheti chake hapa hapa ndani ya muda mfupi tu.
Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na hata wale wa mikoa ya karibu kama Tanga, Morogoro, hata Moshi na Arusha, kama usajili unafanyika hapa hapa na unapata cheti chako hapo hapo. Kiukweli jamani, kazi ya kusajili jina la biashara ni shughuli nzito, kwa sababu jina hilo lazima liwe haliko mahali pengine popote. Lakini kama unalo jina la biashara yako hujasajili, unakuja Sabasaba, unataja jina, wana search, unasajiliwa, unapata cheti chako hapo hapo. Na kiukweli kuona ni kuamini. Leo tutashuhudia cheti cha jina la usajili wa biashara kikitolewa. Sasa wapenzi watazamaji, tukatishe kidogo kipindi chetu cha BRELA, twende tukaonyeshe ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akitembelea banda hili la BRELA. Asanteni na tunaendelea. Wapenzi watazamaji, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim ndo anaingia kwenye banda hili la viwanda, Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, na tutatembea naye kuwaletea kipindi hiki maalum cha ziara yake.
Wewe ni mteja. Mjazaji wa fomu na lini? Leo leo hii hii. Wewe si nikukuta pale ofisini juzi. Leo leo. Kwa hiyo yule nimechanganya na yule wa juzi. Basi itakuwa sio. Haya, mwingine huyu. Hapa hapa. Kwa hiyo nimekuja na mitambo yote. Processor. Hongera sana. Hongera sana. Mahali pazuri kumbukumbu kwamba BRELA yetu sasa imeimprove. Unakwenda asubuhi unapata asubuhi hiyo hiyo. Ndio. Kila kitu. Vitabu vya kusoma. Nashukuru. Sasa ndio mahali pa kuja. Ukija hapo unaondoka na kitu.
Ofisa wa mwisho kuzungumza naye kwenye banda hili la BRELA atanitambulisha jina.
Naitwa Roberta Makinda, ni afisa habari na mawasiliano wa Wakala ya Usajili na Biashara Leseni BRELA.
Nimeona waziri mkuu amekuja hapa na mpaka kuna cheti kimetolewa. Hii kazi imefanyika hapa hapa kiukweli ukweli, ama mlikuwa mmeandaa huko ofisini hapa mkaleta tukuonyeshea kwamba inafanyika hapa?
Hii kazi imefanyika hapa hapa. Kwa maana hiyo, kama hakuna shida yoyote ya mtandao, pale pale mtu anapo login anaomba na mara moja anapata cheti chake kama dakika 5 hivi. Kwa hiyo hata huyu ambaye waziri mkuu amepita hapa alikuwa nadhani katika process za kutolewa vyeti, kupata cheti chake. Kwa hiyo alipofika tu nadhani akuta ipo hatua za mwisho akaweza kutolewa cheti chake. Na kama unavyoona tumeshatangaza hapa Sabasaba kwamba mtu akifika hapa wakati wowote ule anafika na anafanywa process mara moja na anapata cheti bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo sio kwamba ni kwamba tulifanya muda uliopita, hapana. Hii ni kweli kabisa kwamba tunatoa majina ya biashara kwa njia ya mtandao kwa haraka sana. Na sasa hivi tumerahisisha mifumo yetu ya BRELA iko vizuri. Kwa sababu mifumo iko vizuri, hakuna mkwamo. Kwa vile hamna mkwamo, mtu anapata cheti chake hapo hapo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waweze kusajili majina yao ya biashara, waweze kusajili makampuni, mkononi kusajili Makampuni yao, waweze kutafuta kuja kuchukua leseni za viwanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana, na tunaotoa sisi leseni ya viwanda ni sisi, tunasajili wa viwanda pia ni sisi. Kwa hiyo ni vyema wakafika kwa ajili ya kuweza kupata leseni za viwanda ili nchi yetu iwe na viwanda vingi vya kutosha kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba Tanzania ni ya viwanda.
Kwa hiyo kwa nyinyi Watanzania wengine wote mliobakia ambao mna issue zote za kuhusiana na usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni na
Taza, ataza.
bwana ATAZA nini?
Tunatoa ataza. Ataza ni ile bunifu ambayo mtu anakuwa ameifanyia utafiti, alafu ya kwake anakuja sasa kwetu anafanya sajili. Kwa mfano mtu anagundua kitu, kwa mfano kuna watu wamegundua vitu. Kwa mfano Mlima Kilimanjaro kuna mtu aligundua, hiyo ni ya kataza, unaona. Kuna mtu amefanya research kitu fulani akagundua, sio ya mtu mwingine, ya kwake, anakuja anafanya sajili zake ili watu wasiweze kuichukua haki yake miliki.
Ndio haki miliki kwa Kiingereza inaitwaje?
Haki miliki, intellectual property, ataza.
Jamani Watanzania wenzangu, mi naomba nikiri, kwa sababu kukiri kutojua jamani sio kosa. Vitu vingine tunakuwa hatujui. Niko kwenye fani ya utangazaji miaka 30 sasa. Leo dada ndo ananifundisha ATAZA nini. Na pale chuo kikuu cha Dar es Salaam nimesoma sheria, intellectual property law nimeisoma, lakini nilikuwa sijui ATAZA. Wewe ulijua ATAZA nini? Sasa jamani, wale wote ambao mna ubunifu, unaenda kusajili ubunifu wako, usiibiwe. Katika mambo ya ubunifu, kwa mfano kama sisi tunatengeneza vipindi vya televisheni, kwa mfano mimi nina vipindi vyangu kama hivi vya Sabasaba,
Ndio. Sawa sawa.
ningekiandikia alafu nikaleta nikasajili ATAZA, watu wengine wangekatazwa kufanya Sabasaba kama mimi, au inakuwaje?
Sasa hicho sio kitu kipya ambacho umekigundua, ni kitu ambacho kipo na kinaendelea.
Kwa hiyo ATAZA lazima iwe kitu kipya umekigundua.
Ugundue kitu kipya ambacho umegundua baada ya kufanya tafiti.
Jamani, Watanzania wengine tunakuwa maskini kwa sababu tunagundua vitu vipya, hatusemi, hatusajili. Wengine wakishaona wanaibilizia, wanafanya, alafu kinakuja kuonekana sio kipya tena. Ningejua mimi ndo Mtanzania wa kwanza kutangaza maonyesho ya Sabasaba hivi mnavyoniona nikiwa pale TBC, na nilipeleka wazo hilo uongozi wa TBC. Ningejua mambo ya ATAZA ningekuja kusajili. Ungekuta Sabasaba na imiliki matangazo ya Sabasaba. Lakini kuna mambo mazuri ambayo Watanzania mnafanya hamsajili. Labda kwa kumalizia, vitu gani vingine vya kuambia watu waje kwenye banda lenu?
Yaani nawaomba sana Watanzania wote waweze kufika kwenye banda letu la Sabasaba. Watakapofika kwenye banda letu la Sabasaba watajifunza vitu vingi. Watajifunza pia kwamba ni vizuri kila Mtanzania akafikiria akawa na idea mpya ya kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri akasajili jina lake la biashara. Hata pia tunaita hizi nembo, sisi pia ndio tunazozisajili. Kwa hiyo unapofanya sajili zao katika halali kupitia BRELA, unafanikisha mambo yako na unaweza ukapata stahiki mbalimbali, kwa mfano kupata mikopo, unakuwa umemiliki vile kihalali. Kwa hiyo ni vizuri wakafika hapa wapate elimu ya biashara hiyo kuhusiana na namna za sajili za biashara zao.
Natumaini Watanzania wenzangu mmesikia. Wenzetu nchi zilizoendelea, kitu cha kwanza kabisa kuliko vyote ni usajili. Tena wenzetu wameendelea, mtoto akizaliwa siku ile ile amezaliwa, birth certificate inatoka, hauwezi kufanya hata forgery mpaka anakwenda kwenye 6 kwa 6, 6 feet under. Sisi ndo tumeanza na BRELA wamefungua njia. Yaani namna ya kuwa tajiri ni pamoja na kufanya usajili. Tutakuja kufanya usajili, mambo ya ATAZA sasa. Ngoja nibuni kitu kingine, mambo ya biashara. Ngoja nibuni kitu kingine. Kampuni viwa dada utanichanganya. Jamani Watanzania, naomba tuje kwenye banda la BRELA. Kuanzia kesho nitapita tena kuona mwitikio ukoje. Asanteni. Niko mbele ya banda la PSSF, Public Service Social Security Fund, pamoja na NSSF, na kuna ofisa hapa atajitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Abdul Njaidi, ni afisa kutoka PSSF. Hapa Sabasaba tupo katika banda la ushirikiano, tunashirikiana na wenzetu wa NSSF, banda namba 13. Ukija kwenye banda letu unahudumiwa kama vile uko katika ofisi yetu yoyote ile nchini. Ukija hapa unapata huduma zote za mfuko ikiwemo kujihakiki, taarifa za michango na mambo yanayohusu pensheni. Karibuni sana wanachama.
Basi watazamaji, Niwapeleke hapo ndani ya hili banda la pamoja muweze kuona ukija Sabasaba utegemee kuona nini. Lakini kitu muhimu sana kwa nyinyi wastaafu, ni vizuri ukitembelea Sabasaba ili uweze kujua siku unakaribia kustaafu utapata nini. Twendeni ndani, karibuni. Sasa ndio tumeingia ndani ya hili banda. Wapenzi watazamaji, mkiingia ndani ya hili banda mnaweza mkaona banda lilivyopendeza. Kuna reception kubwa ya mapokezi, upande mmoja NSSF, upande wa pili PSSSF. Na tunapaliza ndani, kuna mambo ya viwanda kwa njia ya ajira, kuna huduma. Hebu tuwapandishe tena ndani. Kuna ngazi ya pili, unaweza ukaona pia kuna maofisa mbalimbali wa NSSF. Alafu tunaingia ndani sasa jikoni kwenyewe kwenda kuona mambo yakoje. Ukiingia hapa ndani unaweza ukaona upande mmoja ni NSSF, alafu upande wa pili ndio PSSF. Kwa hiyo sasa kwenye banda hii upande wa PSSF tutazungumza na wahusika wawili watatu kujua wana huduma gani.
Naitwa Zainab Ndula, ni afisa michango wa mfuko wa pensheni ya PSSF. Kazi yetu kubwa hapa katika kazi yangu mimi katika mfuko wa PSSF kwenye banda hili la Sabasaba ni kuweza kutoa taarifa za michango kwa wanachama wetu wanaofika katika banda letu hili la Sabasaba.
Kwa hiyo wanachama wakifika mnawapa taarifa za michango yao.
Yes, tunawapa taarifa za michango yao.
Watazamaji wastaafu, ni kitu kizuri sana kuwa na kitu kinaitwa legitimate expectations. Umefanya kazi katika utumishi wa umma miaka 30, ukiwa hujui utapata nini, unakuwa huwezi kujipanga vizuri, utaishije maisha yako baada ya kustaafu. Sasa mfuko wa PSSS hapa Sabasaba unawataka wastaafu wote njooni mjue status ya michango yenu, ili ujue siku ninastaafu ninapata nini. Usisubiri mpaka ustaafu, hata kabla hujastaafu unaanza kuweka mipango mkakati wa kutumia pension yako. Tuko kwenye idara nyingine ya mafao. Moja ya sifa kubwa za mifuko ya hifadhi ya jamii ni kutoa mafao, na mfuko huu wa PSSSF unatoa mafao manene. Na ofisa hapa atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo tu kuhusiana na mafao ya mfuko wa PSSSF.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma Adam, ni afisa mafao wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSF. Tuko hapa kuwahudumia wanachama wetu, tunawakaribisha, tunawataarifu kuhusu mafao tunayoyatoa katika mfuko wetu. Tuna mafao ya kustaafu kwa wanachama waliofika miaka 55 na kuendelea. Pia kuna mafao ya kifo kwa wale wategemezi. Tuna mafao pia ya kujitoa kwa wale wanachama wa private sector, tunawalipa mafao yao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wanachama wetu katika banda la PSSF, wakaribie kupata huduma nzuri kabisa, tuko kwa ajili yao. Karibuni sana.
Tunaendelea kutembelea banda hili la mfuko wa pensheni wa PSSSF, na niko kwenye meza hapa, kuna mtu anamhudumia mteja ambaye ukiangalia kwa umri anaonekana kama ni mstaafu. Kaka samani kidogo. Samani kidogo. Bwana, jina unaitwa nani?
Naitwa Donald Maeda. Huyu ni mstaafu mtarajiwa wa mfuko wa PSSF na amepita kufuatilia michango yake kuangalia kama iko sawa. Katika ofisi yetu au banda letu tunatoa taarifa za michango, lakini pia tunawaelimisha wanachama wetu kwanza kuangalia michango yao kabla hawajastaafu na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kuna taarifa ambazo wanatakiwa wawe nazo ili kuhakikisha wakiwa wanastaafu hawasumbulii, lakini watapata mafao yao kwa wakati. Kwa hiyo amefika katika banda letu kuangalia michango yake. Ni mstaafu ambaye au ni mfanyakazi na mwanachama aliyechangia kwetu kwa kipindi kirefu na anakaribia kustaafu. Kwa hiyo amepita kujiridhisha na michango yake ili aweze kujiandaa na kustaafu.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Kimati.
Cosmas Kimati. Unategemea kustaafu lini?
Nategemea kustaafu mwezi wa 10 mwaka huu.
Na nimeona una karatasi, hiyo ndio michango yako
Ya, nimefuatilia michango yangu niliyolipia tangu kuanza kazi.
na iko salama.
Naona taarifa ziko vizuri.
Safi. Wapenzi watazamaji wastaafu, moja ya vikwazo vikubwa mno vinavyosumbua wastaafu ni kutojua taarifa zao.
Na kuna wengine alihamishwa hapa, akahamishwa hapa, akahamishwa hapa. Kwa hiyo kuna wengine michango haijakaa vizuri. Sasa PSS wako Sabasaba. Nyinyi wastaafu wote na wastaafu watarajiwa, njooni Sabasaba, banda la PSSSF, mjue status ya michango yenu ili muweze kujua mtajipangaje mkistaafu. Na hapa haraka haraka umeshaweza kujua utatoka na donge nono kiasi gani.
Nategemea kufanyiwa mahesabu hapa. Nikitoka hapa nitakuwa nimeshajua kwamba ni kiasi gani nitapata.
Na Mzee Kimati sikutafuti kwa sababu wengine wakishajua dongo unalotoka nalo, ndugu wote uko Moshi watahamia kwako. Asante sana jamani, wastaafu njooni kwenye banda lenu. Asante sana. Tunaendelea na kipindi hiki cha ushiriki wa banda hili la mfuko wa pensheni wa PSSSF hapa Sabasaba mwaka huu, na mbele yangu na mwakilishi wa mkurugenzi atajitambulisha jina na kutuambia ushiriki wa PSSSF ndani ya Sabasaba hii ukoje na una maana gani. Karibu.
Asante sana Bwana Pasco. Kwa majina naitwa James Mloe, namwakilisha mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pension wa PSSF. PSSF ni muunganiko wa mifuko minne ambayo iliunganishwa mwaka 2018, mifuko ya PPF, LAPF, GPF na PSPF. Kwa hiyo wanachama wote wa mifuko sasa hivi wanahudumiwa na PSSF. Tunashiriki maonyesho ya Sabasaba, maonyesho 44 kwa tukiwa kwenye banda la ushirikiano wa mifuko ya pension ya PSSF na NSSF, banda namba 13. Kama ilivyo ada kwenye ushiriki wetu mwaka huu kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyaongeza kwa ajili ya wanachama watakaopitia kupata huduma hapa. Tulichofanya mwaka huu tumehamisha miundombinu na facilities zote ambazo zinapatikana kwenye ofisi zetu zote ikiwepo makao makuu, kwamba mwanachama atakapofika hapa anapata huduma zote ikiwepo kupata taarifa zake, kufungua madai ya mafao na huduma mbalimbali ambazo mfuko umekuwa unazitoa nyakati zote. Kwa hiyo tunawaalika wote wanaotembelea Sabasaba kupata huduma mbalimbali pamoja na mahitaji yao mengine waweze kufika kwenye banda la PSSF kupata huduma mbalimbali na kupata elimu, kwa sababu mfuko bado mpya, una mambo mengi mazuri ambayo wanachama tungependa waweze kuyafahamu. Lakini jingine ambalo tungependa pia wanachama wetu wafahamu kwamba kutokana na janga la corona, uhakiki wa wastaafu, wale wastaafu wanaopokea pension ya kila mwezi ulisimamishwa na tuweka utaratibu kidogo ambao uko tofauti. Sasa kutokana na maagizo ya serikali kufungua shughuli zote za uzalishaji, shughuli zote za serikali, sasa hivi uhakiki umefunguliwa. Kwa hiyo wanachama wetu wanatakiwa kufika kwenye ofisi zetu, utaratibu uko vile vile, mahitaji ni yale yale, waweze kuhakikiwa ili wasiweze kukumbana na dhahama ya kutolewa kwenye daftari la wastaafu. Lakini kingine ambacho tungependa wanachama wetu wafahamu ni kwamba PSSF ina ofisi mikoa yote ambazo zina kila facility. Kwa hiyo mtu ambaye yuko Kagera, mtu ambaye yuko Mbeya, yuko Mtwara atapata huduma kwenye ofisi yetu ya mkoa husika. Kumekuwa kuna wastaafu wanaosafiri ambao bado wanaamini katika mfumo wa mifuko ya zamani. Wanatoka mikoa mbalimbali na kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi ni mkoani jamani, makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo huduma anazoziacha mkoa wa Morogoro, anazoziacha mkoa wa Katavi ni zile zile ambazo atakuja kuzipata huko. Wapitie ofisi zetu za mikoa mbalimbali, watapata huduma zote na bila kuhangaika kutumia nauli na kupoteza muda mwingi kuja kutafuta huduma Dar es Salaam, wakiamini bado kuna makao makuu. Kwa hiyo tunawasihi sana wanaotembelea maonyesho yao watembelee hapa wapate huduma. Mfuko unaendelea kupambana kuhakikisha changamoto mbalimbali ambazo zinakumba waajiri tunazisort out na hatimaye mfuko kuweza kutimiza ndoto za ajira ya watumishi wa umma kwa kuwapa tuzo maarufu ya ustaafu kwa kulipa mafao ya mwisho.
Na kabla tujamaliza kipindi chetu cha leo cha tarehe 6 mwezi huu wa 7, hebu niwaingize ndani ya banda la PPR tuambie kesho siku ya Sabasaba, makilele cha Sabasaba tumewaandalia nini. Hapa sasa ndio ndani ya banda lenyewe la PPR. Ukiingia tu kwenye hili banda kubwa la Karume, zamani PTA, ukiangalia tu mbele yako moja kwa moja utaona yale matangazo ya PPR Media na mabango makubwa ya PPR. Sasa kesho, kwa sababu ni siku ya kilele cha Sabasaba, ndani ya banda hilo la PPR tutakuwa tuko live kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mambo ambayo tutawaletea na kuwapa fursa nyinyi wananchi wale ambao mko majumbani, kiukweli Rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kikosi kazi chake cha awamu ya 5 wanafanya kazi nzuri sana kuliletea maendeleo taifa letu. Mambo mengine sio lazima uambiwe macho, wenye macho wanaona. Lakini katika hayo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, kuna watu wengi wananchi wa kawaida Wanatamani kwenda kumpongeza Rais Magufuli kwenye vyombo vya habari, lakini hawajui watafanyaje. Sasa basi, kesho kwa siku nzima ya kesho katika kilele, sisi kampuni yetu ya PPR inatoa fursa kwa nyinyi wananchi wa kawaida kupita mnaokuja katika mabanda ya maonyesho, kuja katika banda la PPR na kutangaza moja kwa moja kumpongeza au kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuletea maendeleo taifa letu. Mmeweza kuona kama mmefuatilia, nchi ya Tanzania imeingia kuwa ni nchi ya kipato cha kati. Tangu siku ya kwanza Magufuli anaingia, anasema Tanzania sio maskini. Wamezoea kutuita maskini na sisi tukajikubali na maskini, na ni kweli tukawa maskini. Rais Magufuli akasema Tanzania ni tajiri, na ni kweli tuna utajiri mkubwa. Tukikubali kujiita maskini tunakuwa maskini kweli, lakini tukianza kujitambua kwamba ni matajiri tunakuwa matajiri kweli, na hilo sasa limewezekana. Tanzania sasa hivi sio nchi maskini tena, tumeingia kwenye nchi za kipato cha kati. Sasa kuna wananchi wengi ambao mna dukuduku, mnataka kupongeza, njooni katika banda la PPR mpongeze juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuleta maendeleo ya taifa letu. Kufikia hapa nawatakia Sabasaba njema. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kile kipindi cha kilele cha Sabasaba. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.